Huenda mwaka 2024 ukawa mwaka wenye upinzani mkubwa zaidi katika kiwanda cha Bongo Flava. I Made It kutoka kwa Harmonize, Bobby Shmurda pamoja na Bean inaonekana kushika namba 1 kwenye social platform zote katika nchi mbalimbali. Katika mtandao wa YouTube pekee ikiwa na siku takriban siku 2 ikiwa na viewers zaidi ya milioni 1 ikishika namba 4 kwenye trending. Wimbo huu umeshangaza zaidi watu katika mtandao wa Audiomack ukionekana kutrend mpaka namba 1 katika nchi mbalimbali. Kama unavyoona katika chati hii ambayo ni ya Audiomack Top Song Chart. Tukiangalia unashika namba 1 Australia, lakini Tanzania pia unashika namba 1, Israel kule namba 1, Burundi namba 1, pamoja na nchi zingine mbalimbali. Tukiangalia Denmark, wimbo huu I Made It wa Harmonize unashika namba 7, Ethiopia ukishika namba 7 pia, lakini pia ukishika namba 25 Germany, China ukishika namba 7, lakini pia Katari ukiendelea kushika namba 1. Je, mwaka 2024 unaweza ukawa mwaka wa mapinduzi zaidi wa Harmonize kumpindua Diamond Platnumz? Kumbuka tu wawili hawa wamekuwa na upinzani mkubwa kama unavyoona na nyimbo zao hizi zinavyochuana, Diamond akiwa ametoa Mapoz, lakini pia Harmonize akiwa ametoa I Made It, na upinzani ukiwa unaonekana ni mkubwa zaidi. Weka mashabiki wa mziki mzuri, una maoni gani? In Kiswahili TV. Usiache pia kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Karibu sana.